Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukikupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda. Wewe wacha.
Wewe Daudi,
Wacha ujinga.
wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Guys, I know you are wondering nimekuwa wapi. Niko mimi naye mshenaye nipitangi. Mshenaye ikianguka hivi mahali niko naamuka nafufuka. Anyway, leo kitu ina trend ni mtoto wa bankmaker. Guy. Yaani nowadays kuna wanaume wanawekwa si kwa maombi, yani anawekwa na pesa, anasomeshewa watoto, analipiwa rent, amepewa hadi Range Rover. Alafu mwanaume badala kichapo yenye anaweza piga mtoto wa bankmaker ni hiyo kichapo peke yake. Yeye anachukua anampiga kofi. Unapiga mtoto wa bankmaker kofi jamani, eh? Mkuambia huyo jamaa mtu ukiwekwa inafaa ukae under rules. We? Jamani, mimi mwenyewe hata nimeshindwa. Watu wengi tunajiuliza Sonko alikubali aje huyo gaidi achukue mtoto yake? Tunajiuliza, lakini hata vile mnajua love is blind. Love is blind. Na kama msichana alipenda kijana, ukiangalia vile msichana amependa kijana, amepigwa kofi na bodyguard, msichana akasema don't beat my husband. Yaki mapenzi wewe, lakini mapenzi kama Yesu ni allocate.
Wadau na udakuzi, huyo ni demu wa Facebook ambaye ameenda mbele na kureact kuhusu story ya Mike Sonko kuconfront son-in-law baada ya huyu son-in-law kwenda mbele na kumpigia vibaya mtoto wake Salma Mbuvi. Na baada ya hii confrontation ya Mike Sonko kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliweza kuibuka, na ni kwamba Sonko alienda mbele kusema kwamba yeye ndiye amekuwa akiprovide for this young man, ambapo yeye ndiye amekuwa akifanya shopping, akimpatia pocket money, akilipia watoto school fees, na pia yeye ndiye alimbaia gari ambalo analitumia pale, na pia yani amekuwa everything, kukuwa na shida yote yeye ndiye amekuwa akifanya pale hadi kuwalipia rent, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi. Yani mtu anakufanyia hayo yote na unakuwa na audacity ya kumpigia mtoto wa kwake. So iliweza kupelekea Mike Sonko kwenda pale kuweza kujua story ni gani, na wakati ambapo alifika pale alijaribu kumwongelesha pale na alikuwa very calm, yani alikuwa anamuuliza unanipigiaje mtoto wangu pale, na Sonko hakutaka kuweza kulipisha ubaya kwa ubaya pale, lakini alienda mbele na kuweza kumpa honyo ya mwisho na kumwambia huyu kaka kwamba anafaa aweze kwenda kwake na wazazi wa kwake waweze kuongelelea hii story baada ya Sonko kumchukua mtoto wake Salma Mbuvi, na hii ni baada ya yeye kuweza kumpeleka hospitali ya Nairobi Women's Hospital na baadaye kumpeleka nyumbani aweze akatuliza mawazo ya kwake.